Kwetu sote kabisa ni kielelezo cha jinsi gani ya marehemu Maalim Seif, jinsi alivyokaa na watu. Marehemu Maalim Seif alikuwa ni mtu wa watu, ni mtu wa kushiriki misiba ya watu wote, ni mtu wa kushiriki shughuli zote za kijamii, lakini kubwa kwa kutuachia umoja. Kwa hivyo hitima hii ni kithibitisho cha umoja na maridhiano katika nchi yetu. Ushiriki wa watu ni watu wameshiriki mbalimbali, wenye itikadi ya vyama mbalimbali, lakini wote tumekuwa moja tangu ya siku ya maziko yake mpaka leo tunafanya hitima yake. Kwa hivyo hii hali iliyotuweka katika hali hii tunapaswa kudumisha, tunapaswa kuiendeleza.
Mheshimiwa, unaweza ukatuambia ukawaambia wananchi wategemee nini ama watarajie nini kutoka kwenu kwa sasa baada ya kuondoka kiongozi huyu?
Sisi tunapenda kuambia wananchi hasa na wafuasi wetu, kwa sababu marehemu Maalim Seif alikuwa kiongozi wetu wa chama, alikuwa mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo na ni mwanasiasa mkongwe mwenye uwezo na uzoefu mkubwa. Ameijenga taasisi, amejenga taasisi. Tunaweza kuambia wanachama wetu na wananchi kama taasisi aliyoijenga itaendelea kwa imara imara na itaendelea kwa imara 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 zaidi kabisa, na wala haitoweza kutetereka kabisa, kwa sababu tayari kuna mfumo katika chama chetu, kuna viongozi ndani ya chama chetu, kuna ngazi tofauti katika chama chetu. Kwa hivyo mshikamano wa chama au misingi mikubwa ya chama ambayo alijenga katika chama cha ACT, basi misingi hiyo basi itakuwa ni mwendelezo wa kuendeleza chama cha ACT kizidi kuendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi na zaidi.
Mheshimiwa Salum, mrithi wa Maalim Seif kwa sasa hivi, labda unaweza kuambia wananchi ni nani?
Tunaomboleza ndani ya siku 7 hizi za msiba, tumo ndani ya msiba wa siku 7. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante.